Fainali za CHAN za pamoja ambazo zinafanyika katika mataifa matatu, Tanzania, Kenya na Uganda, zinaendelea, lakini ndani yake kuna stori kubwa ziko humu ndani. Nikwambie, miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kwelikweli kutoka katika fainali hizi za CHAN basi ni wapenzi wa kandanda wa Tanzania, lakini zaidi ni wana Simba, yani mashabiki wa klabu ya Simba wanasubiri kwa shauku kwelikweli kumuona kiungo wa kimataifa wa Afrika Kusini Neo Maema ambaye yupo katika kampeni hizi za fainali za CHAN na yupo katika kundi ambalo lipo kule Uganda, kundi C ambalo liko Uganda. Sasa Neo Maema tumeshazungumza stori yake kwa ukubwa zaidi, tumezungumza vitu vingi kutoka kwake, hadi aina ya uchezaji tumeshaiangalia, lakini what's so special, kitu gani ambacho watu wanasubiri kukiona? Tunafahamu kwamba ligi ya Afrika Kusini inaonekana kwenye television. Mamelodi Sundowns pia wamekuwa wakicheza michuano ya kimataifa, wanaonekana. Neo Maema ameshacheza hadi mechi za kimataifa, the like of mechi dhidi ya Raja Casablanca ile ambayo ilichezwa Afrika Kusini, Maema alicheza. Kwa hiyo watu wamemuona Neo Maema akiwa anacheza, ila hawakuwa wanamwangalia kwenye ile namna ya kupima uwezo wake, kwa sababu walikuwa wanaangalia wachezaji wengine au walikuwa wanaangalia ile mechi kwa ujumla wake. Lakini sasa kwenda kumwangalia kitaalamu Neo Maema ana kitu gani, ana hadhi ya kuchezea Simba, ni mchezaji wa aina gani? Basi watu wanasubiri kumuona katika michuano ya kimataifa hii kwa maana ya CHAN ambayo inafanyika katika hayo mataifa matatu. Jephte Kitambala Bola ni striker ambaye tayari ameshasajiliwa na Azam, lakini tunasubiri Azam wenyewe athibitishe. Watu walikuwa wanasubiri kumuona katika fainali hizi za CHAN, tayari wameshamuona katika mechi mbili na kuna nyota wengine. Lakini kwa upande wa Simba wanasubiri kumuona Neo Maema. Anakwenda kukutana na kipimo kigumu kweli kweli. Neo Maema bwana, katika kundi lake linaundwa na Uganda ambao ndio wenyeji, na wenyewe Afrika Kusini, Algeria, Niger pia wapo katika lile kundi. Sasa ukiliangalia lile kundi, timu ambayo wanakwenda kukutana nayo sasa hivi ni Algeria. Algeria ndiyo timu ambayo imeonekana kuwa tishio zaidi katika msimu huu wa CHAN. Neo Maema ni kiungo wa ushambuliaji, anacheza nafasi ya namba 10. Anakwenda kukutana na wapinzani ambao anakwenda kukutana nao, ukiacha ile Algeria as a team. Anakwenda kukutana na Algeria anacheza kwenye 4-3-3. Kiungo wa ukabaji nambari 6 wa Algeria, Zakaria Draoui, ndo anakwenda kukutana naye mara kwa mara. Zakaria Draoui anacheza kwenye kikosi cha MC Alger ya huko huko Algeria, ambao kimsingi ndio mabingwa wa ligi kuu ya Algeria. Ni moja ya timu ngumu na imara kweli kweli. Kwa hiyo huyu Zakaria Draoui ndio kiungo wao wa ulinzi, kwa anakwenda kukutana naye Neo Maema. Kwa hiyo mechi dhidi ya Algeria ni kipimo cha juu kabisa katika kumpima Neo Maema katika group stage. Ni mechi hii dhidi ya Algeria. Anakwenda kukutana na Adam Alileit. Adam Alileit ni mlinzi wa kati ambaye anatokea kwenye kikosi cha USM Alger. Anakwenda kukutana na Ayub Ghezalal na mwenyewe anatokea kwenye kikosi cha MC Alger. Hawa wote nyota ambao nimewataja hapa ni regular starters kwenye timu yao. Ni wachezaji wa daraja la juu ambao Neo Maema anakwenda kwa face. Kwa hiyo Neo Maema performance yake ikiwa juu kwenye huu mchezo, basi itakuwa ni kipimo cha kudescribe kwamba yes, Neo Maema ni mchezaji wa daraja hili kutokana na wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao. Sasa Afrika Kusini, kocha Molefi Ntseki ni kocha ambaye amefanya kazi kwenye timu za vijana za Afrika Kusini, amefanya kazi pia kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Kuna muda alikuwa kama caretaker, kuna muda alikuwa kama kocha mkuu. Neo Maema ni captain wake. Kwa hivyo ni miongoni mwa silaha muhimu ambazo atakuwa nazo uwanjani. Na alichokifanya Molefi Ntseki, kachukua wachezaji wengi ambao hawapati nafasi mara kwa mara katika timu zao za taifa, katika timu zao za klabu. Lakini pia amechukua wachezaji ambao ni untouched, yani ambao hawana klabu kabisa, yani ni free agents. Kwa hiyo humu ndani wamo akina Keegan Dolly, the like of wachezaji wa kaliba hiyo wapo ndani ya kikosi cha cha Bafana Bafana ambacho kimekuja kwenye kampeni za CHAN. What's so special kutoka kwa Neo Maema ni uwezo wake wa creativity, ufundi na ubunifu ambao yuko nao katika eneo la mwisho, kaliba ya viungo ambao Simba pia wanawahitaji. Simba wanaye nambari 10 ambaye ni Jean Charles Ahoua, namba 10 mzuri ambaye namba zinazungumza. Pengine usiheshimu staili ya uchezaji, lakini heshimu namba zake ambazo zinazungumza. Namba zake zinazungumza positive sana, zinazungumza vizuri. Hivyo kwa Neo Maema kwenda kumchallenge Jean Charles Ahoua, kuna kazi ya ziada ambayo anatakiwa kuifanya. But Neo Maema na Jean Charles Ahoua, ukienda kuangalia, Maema amekuwa active zaidi, yani yupo active zaidi, amechangamka zaidi. Naposema kuwa active, ni mchezaji ambaye anaweza kukata kilomita nyingi sana uwanjani kuliko ambavyo anafanya Jean Charles Ahoua, na hiyo inachagizwa pia na aina pia ya ligi ambayo anacheza, lakini pia nature ya mataifa yanayotokea. Ivory Coast wana skills nyingi, wanacheza kwa basics sana. South Africa skills zipo, lakini wana cover eneo kubwa la uwanja, kwa maana nishati ya kutosha uwanjani. Lakini aina ya mpira ambao wanacheza Afrika Kusini ni mpira wa kukimbia kweli kweli, maanake kiungo anayecheza nafasi ya kiungo, uwe winga uwe kiungo wa kati, basi inabidi uwe una uwezo wa kukava kilomita kubwa ndani ya uwanja, eneo kubwa la uwanja huo una uwezo wa kulihit, wa kulikava. So Neo Maema miongoni mwa vitu ambavyo anaviweza ni pamoja na hicho. Sasa kesho ndio siku ya Aljuma, Ijumaa ambayo Bafana Bafana watakuwa uwanjani saa 11 jioni dhidi ya Algeria katika uwanja wa Nelson Mandela ndani ya kitongoji cha Namboole ndani ya jiji la Kampala. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanasimba hawatakiwi kukosa, wapenzi wa kandanda hawatakiwi kukosa, waende kuona quality of Neo Maema. Ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji ambaye anatosha vipi ndani ya kikosi cha Simba kwenda kuchukua nafasi ya kiungo cha ushambuliaji. Na kuna siku leo kuzungumza kwamba Simba kwenye season ijayo kuna uwezekano mkubwa sana kwenye 4-2-3-1 wakaenda kwenye 4-3-3. It means kwamba kama wataenda kwenye 4-3-3 bado demand ya Neo Maema inahitajika na demand pia ya Jean Charles Ahoua inahitajika, kwa sababu hawa wote wana uwezo wa kucheza katika ile line ya pili. Ukiacha ile line ya walinzi ya 4, ile line ya 3 inayofuata Neo Maema anaweza kucheza from left side na right side akacheza Jean Charles Ahoua, huku chini yao akacheza Yusuf Kagoma au Alassane Kante, inategemea na kocha ambavyo atahitaji kuishape timu yake katika mfumo na style of play. Lakini kule juu viungo kushambulia, Kibu Dennis Prosper pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala, huku anaongoza mashambulizi hapana shaka atakuwa ni Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwenye style of play ni mchezaji mwenye faida kwa Simba, lakini kwenye mfumo ambao Fadlu Davids amekuwa akiutumia na ule ambao tunafikiria anaweza kuutumia kwenye season ijayo, pia amekuwa na faida Neo Maema. Kwenye uwezo wake binafsi ni mchezaji ambaye anakugarantii uwezo mkubwa akiwa uwanjani. So can't wait to see Neo Maema siku ya Ijumaa saa 11 jioni uwanja wa Nelson Mandela ndani ya Uganda. Kwa kile ambacho utakuwa umekiona, basi usiache kuja ku drop your comments hapa ili tuangalie comments nyingi zinaeleza vipi juu ya kiungo huyu wa ushambuliaji ambaye mkataba wake ndani ya Simba unaelezwa utakuwa ni wa mkopo wa mwaka mmoja. Kumbukwe bado ana mkataba na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, hivyo bado wenyewe wanamuhitaji na wanataka kuona kitu gani ambacho anaweza kwenda kukiongeza akienda nje ya Afrika Kusini. Ndio hivyo anakwenda kujiunga na Simba Sports kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, alafu angalia alternative wa kumuongezea mkataba ndani ya Mamelodi ili waweze kumtumia. Umri wa miaka 29, maana yake akimaliza kuna uwezekano mkubwa akawa tayari amesha turn 30, miaka 30. Sundowns wataamua wamrudishe tena kambini au mambo yaende vipi, kwa maana endelee kubakia ndani ya Simba. Drop your comments. Sasa hivi unamwonaje Neo Maema kwa hiki ambacho tumekizungumza hapa? Wishes zako, matamanio yako, unatamani kumuona kesho Neo Maema akifanya nini? Lakini baada ya mechi kumalizika, you'll come here and drop your comment ili tuweze kupita nayo. Hii ni Mzinga Sports.